Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G na ripoti kutokea hospitali ya Rulenge Ngara, Kagera, Tanzania. Na kama una kumbukumbu nzuri, hivi karibuni tuliripoti tukio la mtoto Caren ambaye aliunguzwa na baba yake kutokana na ugomvi wa kifamilia. Na hapa nakukumbusha baadhi tu ya maneno yaliyozungumzwa na mama wa mtoto pamoja na daktari kutokea katika hospitali hii ya Rulenge.
Jirani akanipigia simu akasema mtoto amepata hitilafu kidogo, ameungua matako. Akasema sehemu gani, nani matako na wapi? Akasema ni matakoni tu. Nikasema ah, haya. Nilikaa hiyo siku nikashinda, kesho yake nikaenda. Nilipoenda nikakuta redio inawaka ndani lakini kimya watu. Nikajaribu kufungua hivi nikaita na watoto kimya. Kesho yake jirani akanipigia tena akasema Bakari aliniambia tulikuja, walikuwa wamejifungania ndani. Nikamwambia kwani mimi nilijua watoto labda walikuwa wameenda nani kucheza kwako kwa kuli, niambia wamepata tu hitilafu ndio. Akasema hamna. Mtoto hawezi kunani kutembea, yaani anajinyea pale pale. Kwa hiyo nani majeraha ni makubwa, ila saizi angalau tumeyapaka dawa, angalau yanafanyaje, yanaelekea kukauka.
Tulimpokea mtoto Caren wiki kama tatu zilizopita akiwa na hali mbaya sana, akiwa na majeraha makubwa yaliyosababishwa na moto na upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo katika hatua za awali tulimwongezea damu na kumwekea maji, kwa sababu pia kuna upungufu mkubwa wa maji kutokana na majeraha hayo kutopata matibabu kwa muda mrefu. Baadaye tulianza kuhangaika na majeraha kwa kutoa hiyo nyama iliyokuwa imeungua ya juu na kuendelea kumsafisha kwa kutumia dawa na kufunga hivyo vidonda vyake ambavyo kwa sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu vinaendelea vizuri.
Siku ya leo timu ya Simamia TV kwa kushirikiana na waandishi wengine wa habari tumeandamana kufika katika hospitali hii kuweza kujua hali ya maendeleo ya mtoto huyu Caren ikoje kwa sasa, na mambo yakawa hivi.
Salama. Naendelea. Sawa, kwa tumuone mgonjwa.
Nina.
Hapa mchezo. Salama. Unaendeleaje? Sawa kabisa.
Kabla sijafika.
Endelea vizuri.
Karen.
Habari Mama Caren.
Safi.
Safi.
Karen.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mambo.
Mambo. Unapona eh?
Sasa hivi unaweza kukaa?
Eh?
Kaa kidogo.
Anaweza kukaa?
Ah, bado.
Hawezi.
Kai.
Ah, bado.
Ila sasa hivi angalau
Sasa hivi afadhali.
Angalau.
Mambo.
Upone uanze kwenda shule, sawa eh? Sawa Caren. Si unatukumbuka eh?
Asante.
Sawa eh? Sasa tunakimbia, hatuna mazungumzo leo mengi. Lakini kwa kile kidogo ambacho tunacho, tunaomba tumwachie zawadi zetu Caren na wewe utaendelea hapo, sawa?
Asante.
Baba anakuja kumwona? Hajarudi tena. Hapatikani. Kwa hiyo tangu tumekuja hapa alikuja mara mbili.
Na alipokuja alileta kitu chochote labda?
OCS alikuja?
Alileta mkate, mara ya pili hakuleta chochote, alikuja tu kumwona mtoto akaondoka.
OCS naye alikuja
OCS alikuja mara moja.
mara moja.
Kuna vitu havipo sawa, nasikia vitu vya ndani vinauzwa. Sijui mnanisaidiaje.
Na yenyewe ni kwa nini anaviuza?
Sijui, maana haleti kama watu angalau hata angekuwa nani anatuemelea tunasema labda amekosa hela amefanyaje? Amehemea. Lakini haleti chochote, lakini vitu vya ndani vinauzwa.
Na vipi kuhusu lile duka la dawa?
Tumeshafunga sasa, nitaendaje wakati nipo hapa?
Mm.
Hizi siku nitakapotoka lazima naenda kwenye nyumba yangu nikuta vitu vyote vipo.
Musa Bagondoza naye ustawi wa jamii hapatikani.
Baragondoza.
Mm. Sasa kwa sisi turudi, tutaendelea tena kulifuatilia hili tukio na tutakuwa tunafahamishana kitu gani kinaendelea.
Asante mtazamaji kwa kufuatilia Simamia TV. Ulikuwa na mimi Anko G ambaye nimekuripotia habari hii kutokea hapa Rulenge katika mamlaka ya mji mdogo Rulenge, Ngara, Kagera, Tanzania.